Embu ninapoendelea kufundisha hivi vitu, endelea kutafakari ndani ya moyo wako. Kama anasema maneno haya katika hii Lawi, maana yake ni nini? Na kwa nini aseme anayezini na mwanamke, anayezini na mwanaume hana akili? Maana yake ni nini? Kwa nini unaambiwa huna akili wewe unayezini na mwanamke mwingine? Kwa nini unaambiwa huna akili wewe unayezini na mwanaume mwingine? Kwa nini unaambiwa huna akili? Na watu kweli hawana akili kwenye hilo eneo. Waga akili zile za kiprofesa, hata maprofesa hawa madaktari wa filosofia, waga ule profesa unakaa pale pembeni. Na ndio maana unasikia profesa amekamatwa na mwanafunzi, analala na mwanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu sio, yani ile akili ya darasani sio hii nyingine. Hii akili ya kushinda zinaa ni akili ya kiroho, ni akili ya kimungu, ni uwezo ambao Roho Mtakatifu anatupa kushinda hiyo roho. Sio akili ya darasani eti. Umeelewa wewe? Wewe si mwalimu. Sio akili ya wapi? Ya darasani. Ndio maana kuna walimu wanazini na wanafunzi wao. Walimu wa kiume wanazini na wanafunzi wa kike, walimu wa kike wanazini na wanafunzi wa kiume. Sio akili ya darasani, ni akili ya kiroho. Yaani Roho Mtakatifu anatupa akili ya kwenda kuishinda zinaa na mambo yake yote. It's the Holy Spirit. Sababu ukisema uweze wewe mwili, nitafundisha Jumapili kwamba mwili una tamaa zake, mwili una mawazo.